Sasa hivi tayari kwenye saa ya pili ya showcase tuko na mwanadada anaitwa VEE Bassist all the way kutoka Bagamoyo. Shika gitaa yako kwanza kidogo hapo wakati tunazungumza na wewe, tusikie sauti ya nyuzi za gita tam kabla hata hujaanza kuongea kwanza. Vi una miaka mingapi?
Nina miaka 23.
Imekuchukua muda gani kujua gitaa?
Kama mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi.
Okay. Jina lako halisi ni nani?
Kwa majina naitwa
Umesoma shule ya msingi wapi?
Naitwa Veronica Haule.
Hey.
Na
Veronica Haule.
Nimesoma shule nyingi karibu 6.
Leo tuna bahati,
Leo tuna bahati watu ambao watukutu wa shule.
Ambazo sizikumbuki. Lakini nazozikumbuka ni 3.
Hizo ambazo huzikumbuki basi tutakuwa ulikaa mwezi mmoja wa pili kwa sepa au?
Au nilikuwa mdogo, labda nilikuwa bado sina akili ya kujitambua.
Okay. Hizo tatu?
Hizo tatu ziko Morogoro, kuna kijiji kinaitwa Mlimba.
Mlimba.
Shule ya Kamwene shule ya msingi primary. Afu nikahamishwa nikaenda Mlimba Girls. Baada ya hapo nikatolewa nikarudishwa shule za kawaida tena, ambao tena ni Kamwene Sekondari.
Okay. Kutoka kwenye familia ya Mzee Haule, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa mwisho.
Na wote mna vidoti?
Hapana, hawana kabisa wengine.
Wewe kidoti umekitoa wapi?
Umzoee tu bure wewe, wala usijali. Mjibu lakini umzoee.
Ni Mungu amekiweka.
Ni Mungu amekiweka.
Wow, okay. Jamani, Mungu huyu.
Mungu fundi.
Kwa hiyo na kwani kuna mtu ambaye anafanya pia muziki ama wewe ndo wa kwanza unafanya muziki na upiga gita?
Hapana, nyumbani hamna, ni mimi hapa.
Hata mmoja, bibi nani, wewe ndo wa kwanza kabisa.
Hata mmoja hayupo.
Wewe sasa hii chembe chembe ya muziki na hasa maki wewe unakuwa mwanamuziki, sio msanii, mwanamuziki kabisa.
Itakuwa ungoni.
Kwa sababu tayari wewe unapiga, unacheza gitaa ndani ya miaka 23. Unafikiri kuna mtu anaweza akaja akakatisha ndoto yako akasema, bana mimi hivi nataka nikuoe, achana na muziki, utakuwa mama wa nyumbani tu au utafanya shughuli nyingine? Kwa jinsi ya ulivyospend mwaka mzima kujifunza gitaa na gitaa jinsi linavyouma vidole, afu mtu anakuja kuambia na sasa hivi achana na muziki.
Naweza nikasema kwa namna ambavyo nimetumia muda wangu mimi, naweza nikasema kwa hii ndio mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini kwa nyuma kidogo nimejifunza bass tangu 2018.
Wow.
Kwa hiyo hii nimekuja baada ya kusema okay, natamani kupiga tena na hii. Kwa hiyo
chombo chako cha kwanza ni bass, ndio maana inaitwa VEE Bassist.
Bassist.
Kwa bass wewe unalipiga vizuri.
Ndio. Kwa hiyo siwezi nikakubali eti mtu aje aseme hivyo, ni bora asinioe aniache.
Asikuoe kabisa.
Kwa hiyo leo na muziki?
Ni sawa.
Na mimi nafikiri ana miaka 23, maybe akifika 29 huko 30 na akatokea kweli mtu atabadilisha mtazamo.
Atakuja Atakuja siku kwenye showcase.
Tutajua. Nimetolea mfano lakini.
Utakuja siku kwenye showcase tutazungumza na wewe. Na watu wengi wanapojifunza chombo, kila mtu anakuwa na scale pa kuanzia. Sawa? Tuna minor, tuna major. Wewe wakati unajifunza bass guitar, kiipi ambao ulikuwa unasema mimi naianzia hii kwa sababu ndo napenda, na ambao pengine imekupa mwongozo ambao kuja kwenye rhythm na solo?
Kusema kweli sikumbuki nilianzia wapi, kwa sababu ilitokea tu nimeanza, kwa hiyo sina hata ile ya kusema okay, ulivyoanza iko wapi clip yako ya kwanza au ni kipi ambacho unakikumbuka ulipokuwa umeanza.
Mimi nazungumzia key.
Kwa Okay.
Key kwenye kupiga. Kwa mfano sasa hivi ukishika gitaa, kuna wimbo lazima utaanza kuupiga ambao umezoea kuupiga kwenye key hizo.
G.
G. Now you are talking. Kwa hiyo unapenda kupigia kwenye G. G minor, G major.
G major.
G major. Kwa nini G major ulichagua? Isingekuwa D minor?
Isingekuwa C,
Ni zote, lakini kila mtu huwa anakuwa na key yake ambayo anaipenda.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani choice yangu ilikuwa ni hapo.
Ni hapo, okay.
Wow, that's nice.
Tunatamani kabla tujaendelea utuimbie wimbo ambao wewe kwanza unapenda kuuimba.
Tajaribu.
Ah, African music.
Chozi langu lamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda, mie mpaka ni mawazo, oh, oh. Mie mpaka kukuwaza waza, we unaenda. Kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fuata, we dada. Lelo, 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 think that way. Lelo, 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 think that way. Namna gani wawe wazalendo kwa nchi yao na pia hasa katika kauli mbiu ya Tanzania yetu kwamba kazi Kazi iendelee.
Iendelee.
Wacha we.
Hapo umenena. Tupe sasa.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamfikiria mama.
Kwa hiyo na pia ni je, swali tisi.
Namfikiria mara nyingi sana, sio mara moja.
Eh?
Na yeye ni mtoto wa mama kama sisi.
Na wewe ni mtoto wa mama?
Haswa.
Wacha we.
Kuna kitu kasema huwa anamfikiria mara nyingi.
Mama.
Wewe unamfikiria Mama Samia mara nyingi vipi?
Kwa sababu cha kwanza yeye ni mama wa taifa, na cha pili ukiacha kuwa mama wa taifa, naona kama ni mama kwangu na kwa watu wengine pia.
Asante. Okay.
Cha tatu nahisi pia anastahili pongezi kwa vitu vingi pia ambavyo anavifanya. Kwa hiyo na hizo ndo sababu zangu.
Ah, sisi tupe Tupe uzalendo, zawadi ya mama.
Tupe zawadi. Tupe zawadi hiyo.
Sisi tunaipokea, tutaipeleka kwa mama.
Zawadi ya mama na sisi tumfikishie. Eh.
Uzalendo wa nchi yangu, uzalendo wa nchi yangu Tanzania, oh mali yangu, tufanye kazi kwa umoja, tufanye kazi kwa umoja Tanzania, oh mali yetu, tufanye kazi kwa umoja, tuithamini, tuipende Tanzania, oh, nchi yetu, tufanye kazi kwa umoja, tuithamini, tuipende. Malezi ya chama mama tuko nayo mpaka leo hii, leo hii, kwa amani na upendo, Tanzania imara, kazi iendelee daima. Oh, mali yangu, tufanye kazi kwa umoja, tuithamini, tuipende Tanzania.
Awe.
Kwa kweli mtoto wa mama huyu ametisha.
Hey, tulikuwa tunajiita sisi wenyewe watoto wa mama wawili.
Kumbe kuna mtoto wa mama OG mpaka zawadi anampigia na gita anampigia.
Kuna mtoto wa mama mwingine, mpaka na zawadi. Mama, Hii ni zawadi yako kutoka kwa mdogo wetu, mtoto mwingine wa mama.
Kuna dalili ya kupokonywa.
Anaitwa VEE Bassist, anatoka Bagamoyo au
Au Veronica Haule. Na mimi dada yake mkubwa nipo Irene Haule.
Majina tu.
Ni majina tu, lakini mimi dada yake Irene Haule nipo na mdogo wangu Veronica Haule.
Usije ukajiona basi ndo ndugu yako sana yani. Anaitwa Papa Wemba, ni mwanamuziki gwiji la Afrika ambaye mwaka 2016.
Yes, 2016 mwezi wa 4 tarehe 24 ndo alipoaga dunia. Na alikuwa stage akiwa anafanya show zake kama kawaida.
Okay.
Yes, lakini hii ngoma ina miaka 11 nyuma ambayo ilifanyika 2011. Na kama mpaka leo bado angekuwa yuko hai angekuwa ametimiza miaka 71.
Unazungumzia hii ngoma au hii live?
Hiyo live performance.
Okay.
Sio ngoma, hiyo show ni ya mwaka 2011 stage.
Okay.
Yes, na mpaka nafariki alikuwa na miaka 66. Kwa kama bado mpaka sita angekuwa yuko hai angekuwa na miaka 71.
Kabisa. Unapomzungumzia legend Papa Wemba unawataja mtu kama Oliver Mtukudzi, Lokua Kanza.
Lokua Kanza.
Moja ya taarifa ambazo ninazo kuhusiana na Oliver Mtukudzi, mpaka anafariki alikuwa amerekodi album 60.
60. Afu unasema sio gwiji wa muziki. Kuna mtu alikuwa anabisha mwanzo.
Album moja ina nyimbo 8 mpaka 12.
Yeah. Album 60.
Alikuwa na nyimbo ngapi imagine?
Na kwa si kwa ubaya, lakini mimi nafikiri kwa alikuwa anapendezewa kufariki akiwa stage maybe, sababu yani amekata maisha yake akiwa yupo kwenye kitu ambacho anakipenda kukifanya kwa muda wote, amekitumikia kwa maisha yake yote.
Mungu amempa kipawa hiko, yes, kwenye kazi. Sure.
Yes.
Tuko na Veronica ambaye pia ni miongoni mwa wanamuziki ambaye amepita kwa Papa Wemba. Amebarikiwa na namna ambavyo Papa Wemba anafanya na kaimba hapa vizuri jinsi ya kupiga gitaa.
Amebarikiwa.
Bado naendelea kupiga naye story kuhusiana na showcase. Wewe ni miongoni mwa vijana wa kike ambao mtazamo wako pengine unaamini sanaa hii unayofanya inaweza kaja kuwa ajira kwa baadaye. Kwa unaungana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sanaa ni ajira. Unafikiria kujiajiri kwa namna unaofanya mziki au unafikiria kuajiriwa kwa namna unaofanya mziki au unafikiria kuja kufanya kitu kingine tofauti baada ya miaka 5 baadaye?
Okay. Kwa upande wangu naweza nikasema kweli sanaa ni ajira. Lakini kuna muda unaweza ukakata tamaa kwa sababu ya baadhi tu ya changamoto ambazo ziko mbeleni. Lakini kwa upande wangu mimi naona kwangu kwanza ni sehemu ya ajira na ninatengenezea mazingira, yani ikatai kubali itakuwa tu ajira kwangu.
Yani, Iwe isivyo lazima itakuwa ni ajira.
Yani, Tayari naona ni ajira na lazima iwe ajira kwangu.
ajira Kwa sababu kwenye msemo wa mama kwamba sanaa ni ajira, Mama Samia Suluhu, wewe mpaka sasa hivi unapiga gitaa, si ndio? Ni kitu gani ambacho ulisomea Bagamoyo zaidi ya gitaa ili neno sanaa ni ajira liwe endelevu?
Sawa. Mimi nacheza ngoma. Ni vitu ambavyo nimevisomea.
Okay.
Nacheza ngoma, sarakasi nafanya.
Wow.
Natengeneza sculpture, kwa mfano mitungi ya maua.
Okay.
Unafinyanga yes.
Ni wewe mwenyewe unafanya?
Mimi mwenyewe. Pia ninaweza kutengeneza picha kwa kutumia migomba.
Wow. Majani ya migomba yale kama rangi ya kaki.
Yale ambayo yamekauka.
Okay.
Naweza nikatumia yale kutengeneza picha ambayo ukiangalia huwezi ukadhania kama mimi nimetumia migomba.
Wow.
Na ni sanaa.
Yaani wewe inabidi siku tukutembelee.
Mimi nafikiri ya huyu inabidi atembelewe cha kwanza. Alafu cha pili, sanaa ni ajira. Huyu basi atakuwa na ajira. Yaani ni tajiri wa ajira kwamba akikosa mziki, akikosa kuchora picha, anaenda kwenye udongo kufinyanga, kwa vitu vyote ambavyo ni ajira.
Kipi ambacho unahitaji kama msaada? Yaani ikitokee kwamba pamoja sanaa ni ajira na wewe unafanya vitu vyote, Veronica anahitaji msaada wa namna gani? Kama anatokea mtu anasema napenda ulivyokuwa na kipaji cha kupiga gitaa na umeamua kuichukua sanaa kuwa ajira yako, unaongeza hiki unachokifanya, unafanya sculpture, unafanya hiki na hiki na hiki, msaada wako pengine ungependa kipi akusaidie?
Okay. Cha kwanza ambacho nilikuwa nakihitaji kwa sasa hivi, wanasema kufanyiwa promotion, kitu sijui niongeleaje. Yani
Branding, marketing, yani
Kukupromote.
Yes.
Uwe
Hilo tayari sisi tushaifanya kwenye showcase.
Hiyo tumelianza na tutaliendeleza.
Tushalianza kwa sababu baada ya sisi hapa wengine watafuatia. Unajua sisi ndio tunafungua njia. Alafu wengine wanakuja wanapita.
Lakini sisi na swali moja kabla ya hapo.